Naam, kwa majina anaitwa Kulwa Malyango, ni facilitator kwenye hii training ya AI. Sasa tupo wiki ya pili. Wiki iliyopita tulikuwa tupo na mtaalamu Zefania Reuben na tuliweza kujifunza mengi, mimi pamoja na wanafunzi wote kwa ujumla tukajifunza msingi wa artificial intelligence, na sasa tupo kwenye hatua za mbele zaidi za natural language processing ambayo hata ulimwenguni kunajulikana ndo AI ambayo iko maarufu zaidi kwa ambao wanatumia ChatGPT, wanatumia Gemini. Tumewapa projects nyingi na ni nzuri zenye mchango chanya kwenye jamii zitakapokamilika, na mfano wa project hizo ni project ya Education Tutor Bot ambayo ni chatbot ambayo inaweza kusoma content zilizoandaliwa na walimu wa ndani au vitabu vya ndani kuweza kusoma na kuweza kurejesha majibu kwa wanafunzi ambao wataweza kutumia chatbot hiyo. Kwa hiyo kulingana na muktadha wa ufundishaji wetu na lugha yetu ya Kiswahili, AI hiyo itaweza kwenda kuwafundisha watoto wetu kulingana na lugha ambayo wanaifahamu. Tutoe shukran kwa AfriAI Lab kwa kuandaa kozi hii, pia tutoe shukran kwa University of Dodoma, pia shukran kwa chuo cha Nelson Mandela, na tutegemee makubwa kutoka kwenye kozi hii na wanafunzi na project ambazo wanazifanya. Shukran.